Umefanya ibada nyingi, umetenda mingi mazuri, yale na haya na kile na hichi, lakini je, kuna alama yoyote binadamu ambayo kwamba anaihisi akiiona alama hiyo ni dalili ya kuonesha yale aliyoyafanya ndani ya Ramadhani ametakabaliwa? Wanaochuoni wanasema la kwanza ni kuyaendeleza yale ambayo kwamba ulikuwa ukiyafanya ndani ya Ramadhani. Ukijiona kwamba unayo sifa hiyo, yale mazuri yote ya ucha Mungu, yale mazuri yote ya husnul khuluq, yale mazuri yote ya kuunga udugu, yale mazuri yote ya kujiepusha na maneno machafu unayaendeleza baada ya Ramadhani, basi hiyo ni ishara tosha ya kuonesha wewe kwamba Ramadhani yako imekubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanawachuoni wanasema alhasanatu ba'da alhasana, jema linalofatishwa baada ya jema ni malipo ya lile jema ulilolifanya. Lakini jambo jingine ambalo ni alama ya kuonesha kwamba wewe umekubaliwa Ramadhani yako ni wewe Muislamu kuto kuona kwamba umefanya kitu kikubwa kiasi ya kuona kwamba ukaingia kibri kwa yale uliyoyafanya, bali siku zote wewe unayadogosha yale ambayo kwamba unayoyafanya. Angalieni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anamaliza kufanya ibada ya swala ambayo ni ibada adhima, ibada kubwa, lakini akimaliza tu kufanya ibada ile, akitoa salamu, anachokifanya nini? Ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam analeta istighfari mara tatu, kuonesha kwamba ya Rabbi, nimejaa mapungufu, naomba msamaha wako nitakabalie.